Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Kwa majina anaitwa Gibson Isaac Ngakonda, ni mwalimu na mwinjilisti pia. Leo nimekuletea ujumbe ambao unaeleza ama usemao jaribu lenye kibali. Jaribu lenye kibali. Na kuna mambo ama kuna majaribu ambayo watu wanapitia ama mtu anapitia katika safari ya kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Sasa nimeona wengi wakikata tamaa, na wanapokata tamaa ukiwauliza ni kwamba hajui, anaona kama yeye labda ameonewa. Nilikutana na dada mmoja ambaye alikuwa kwenye ndoa, na wakati yupo kwenye ndoa tayari alikuwa amefunga ndoa na mwaka mmoja, akaja akasingiziwa kwanza kwamba ametoka nje ya ndoa na ile ndoa yake ikaharibika. Kwa akawa ni mwanamke ambaye amekata tamaa kabisa ya maisha ya ndoa, kuona kwamba yule aliyekuwa anampenda na muamini ifike mahali amemkataa, kana kwamba amemfanyia mabaya kwenye mahusiano yao. Sasa nikaona hiki ni kisa ambacho huyu mtu hajajua ni kwa nini amekutana na jaribu kama hilo. Msikilizaji wangu, jaribu linapokukuta lazima uweze kulitafakari na uweze kufikiria nini chanzo cha jaribu kutokea. Je, wewe umesababisha jaribu litokee? Yaani kwamba wewe ndio umetenda dhambi kwa hili jaribu lionekane, ama wewe hujatenda dhambi? Mfano, ukisoma katika Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka 11 inaeleza habari za Yesu kujaribiwa. Biblia inasema kisha Yesu akachukuliwa na Roho akapandishwa nyikani ili ajaribiwe, na akafunga siku 40. Ndani ya siku 40 akaanza kusikia njaa. Asema mjaribu akaja, akaanza kumjaribu kwa habari ya chakula, akashinda, akatoka akampeleka level nyingine, akampeleka kumweka kwenye kinara kirefu cha hekalu, akasema jirushe, akashinda, akatolewa pale, akapelekwa kuonyeshwa miliki za ulimwengu zote. Shetani akamwambia, ukianguka na kunisujudia nitakupa haya yote. Hii yote ni majaribu ambayo Kristo alikuwa anajaribiwa, lakini hakuna kosa alifanya mpaka ajaribiwe. Ndio hiki kisa ambacho nakuambia kwa habari huyu dada, anasema mume wake alimkataa kwa sababu kuna njama zilitengenezwa, meseji mbaya zikaingia kwenye simu yake, na ikaonekana kwamba hata dada zake waume wake wamekuadi na wakawa wamemkataa kabisa dada yule kuwa sehemu ya ndoa yao, kwenye ndoa yake yeye na mume wake. Hivyo ni dada ambaye alikuwa anaishi amekata tamaa na hahitaji tena masuala ya ndoa. Sasa ukiangalia majaribu ambayo unapitia, let's say inawezekana wewe ni mfanyakazi ukasingiziwa labda sehemu umeiba, Labda wewe ni mwanandoa, labda wewe ni mtumishi sehemu, unafanyiwa mambo tofauti katika utafutaji wako, umekutana na changamoto nyingi sana ambazo zinaharibu identity ama zinaharibu ule uwepo wako wa kuendelea na safari ya kutimiza kusudi la Mungu. Haya ni majaribu ambayo lazima uyapime na kuwaona kwamba ni kitu ambacho hakileti athari kwenye mwendelezo wa kutimiza kusudi la Mungu. Ukisoma ile Kutoka, ukisoma kwenye Wafalme wa Pili 7 mstari wa 3 mpaka wa 6 inaeleza habari za wakoma. Hawa wakoma walikuwa katika lango la mji.
Tambua walikuwa wamefukuzwa katika mji, lakini wamekaa katika lango la mji. Jaribu la kwanza, wakoma waliondolewa katika mji kwa sababu ya ukoma, na ilionekana kwamba watu kama hawafai kukaa kwenye mji, wakakaa katika lango. Jaribu la kwanza ilikuwa ni kuondolewa kwenye mji, wakakaa katika lango. Jaribu la pili ni njaa. Ndio maana nikamwambia jaribu ulipime, uliangalie. Sio kila jaribu linakuja linaleta laana ama umebeba laana. Hapana. Jaribu lingine linaletwa linaleta kukutambulisha ama linakupa kibali cha wewe kuwa mtu fulani kwa mahali fulani. Hawa wakoma wakiwa katika lango la mji, mjini kukatokea njaa, na tayari kulikuwa na jeshi la Washami lilikuwa linajiandaa kuataki ama kuvamia ule mji. Biblia inasema kwamba wakoma wakajieleza, wakaambizana, tukikaa hapa mlangoni tutakufa njaa, tukisema twende ndani ya mji, huko ndani huko nako tutakufa na njaa, kwa sababu chakula hakuna. Akasema basi twende kwa jeshi la Washami tukaombe chakula, wakituacha hai wakatupa chakula itakuwa ni heri yetu, lakini wakituangamiza basi tutakufa, ni sawa tukibaki hapa tukawa na njaa, mwisho wa siku tukapoteza uhai. Sasa niseme tu na wewe msikilizaji wangu kwamba jaribu ambalo liliwakuta hawa wakoma, angalia ambavyo walikuwa wanaelekea katika kambi za Washami. Asema wakati wanasogea kwenye kambi za Washami, wale Washami wakakimbia, kwa sababu Mungu aliwasikilizisha kelele na vishindo vya magari na farasi, kana kwamba hawa wa mji walikuwa wanaenda kupambana nao waliamini kabisa kwamba wamekodi jeshi ili kuja kuwapiga. Nasema jaribu lenye kibali. Wakoma wakati wanasogea kwenye kambi za Washami, wanakuta Washami wamekimbia, wamekipata chakula wakakileta kwenye mji. Mwisho wa siku wametambulika kwamba ni watu ambao wamesaidia kuwepo chakula katika mji. Nikupe mfano mwingine. Yusufu mtoto wa Yakobo. Yusufu wakati amekuwa kijana, kulikuwa na ndugu zake ambao hawakumpenda kulingana kwamba kwanza Yusufu alionekana kupendwa na baba yake Yakobo. Lakini Yusufu alianza kuota ndoto. Anasema nimeota ndoto, mganda wangu umesimama na miganda mingine imeniinamia. Akaota ndoto habari ya nyota, asema nyota na jua vyote vimeniinamia. Ndugu zake wakamchukia Yusufu. Ndugu zake wakafanya mpango, wakamuuza. Walipomuuza akaenda kuuzwa Misri kwa Potifa. Lakini jaribu la kwanza ni kuuzwa kwa Potifa. Jaribu la pili ni mke wa Potifa kumtaka Yusufu alale naye, yaani wazini. Yusufu akakataa. Yusufu amepelekwa gerezani, ni kibali cha yeye sasa kupata nafasi ya kutambulika kama ni nani katika taifa la Misri. Inawezekana wewe changamoto unayopitia ama jaribu unalopitia, unaona kama kuna watu wamekuonea. Mungu anatengeneza mlango wa kukutambulisha. Kwa mfano, huyu dada nilikwambia, anasema aliona ameonewa. Unajua wewe kama ni mwanandoa ukatokea hata wakakufukuza, usianze kusema nataka nipate mke mwingine au mume mwingine nikaolewe naye nikaoe mwingine. Muda mwingine Mungu anajaribu kukupima akuangalie katika kusimama kwenye msimamo wako, na ukiendelea kumuomba Mungu kwamba Mungu si ulinipa mke, Mungu si ulinipa mume, huyu mke uliyenipa, huyu mume uliyenipa, ninaamini kabisa kwamba huyu ni wa kwangu. Kwa aende aendako ameondoka, lakini ninajua kwamba huyu ni wa kwangu.
Labda wewe ni mfanyabiashara, umekuta biashara yako imeharibika kwa watu tu kuingia kwenye eneo lako, kukuharibia ama kuibiwa. Usikate tamaa kuona kwamba wewe huwezi kufanya biashara tena. Hata mtoto anapokuwa kuna wakati anaanguka anasimama tena. Simama na msimamo wako, hakikisha kwamba kile ambacho Mungu alikupa kitatimia. Wewe ni mfanyakazi, unafanya kazi sehemu, umesingiziwa labda umeiba. Wacha, kubali tu iende, lakini moyoni mwako amini kwamba mimi hili kosa sijalifanya. Usihalalishe kusingiziwa kuhalalisha mabaya. Kila jaribu linalokuja linakuja na kibali, linakuja kukutambulisha wewe ni nani katika huo uaminifu wako mbele za Mungu. Kwa nikwambie kabisa ndugu yangu, kama unahitaji kutimiza kusudi la Mungu, kama unahitaji kufikia malengo ambayo unadhani unatakiwa kufikia hayo malengo, unapashwa kuhimili katika jaribu linalokuja. Ayubu alipopoteza watoto, alipopoteza mali, akaugua majipu, bado still aliendelea kubaki na Mungu. Hata wakati mke wake anamwambia utaendelea kusalia na huyu Mungu wako mpaka lini? Anasema mkane ufe. Asema Mungu atupe mema tu, mabaya asitupe. Uvumilivu na usikivu wake mbele za Mungu ndicho kilichopelekea yeye aje apate watoto wengine tena, aje apate mali zingine tena, kwa sababu ya uvumilivu aliokuwa nao. Ugonjwa uliokuwa nao sio sababu ya kukata tamaa mbele za Mungu, sio sababu ya kukata tamaa kwenye kutimiza malengo yako. Ugonjwa uliokuwa nao, jaribu kuutafakari, si ajabu ndio kibali ambacho kitakutambulisha mahali pengine, ili ulitimize katika dunia hii. Sasa yapashwa ushinde majaribu yanayokuja, kama ambavyo Kristo alishinda, kama ambavyo Yusufu alishinda, kama ambavyo wakoma walishinda. Msingi ni kuisikiliza sauti ya Mungu, kuisikiliza sauti ya Mungu. Kulikuwa na ndugu wawili ambao wao walikuwa wanamuomba Mungu, na walipokuwa wanamuomba Mungu kwa habari ya mafanikio ya maisha yao, wakapata wazo kwamba kuna sehemu mlima fulani huko kuna madini, na wakienda huko watapata madini, itakuwa ndio mafanikio yao. Hawa ndugu walianza safari, lakini safari hii ilichukua muda mrefu, kana kwamba mwingine alianza kukata tamaa, akasema inawezekana hii safari haina baraka. Mbona wengine huwa wanaenda huko mlimani na wanarudi na madini kwa upesi, iweje sisi tunatumia muda mrefu kiasi hiki? Kumbe Mungu alikuwa anajaribu kupima ule uaminifu wao, alikuwa anajaribu kupima ule uvumilivu wao pia. Sasa wakati wanaendelea kwenda, walifika mahali wakakutana na jabali, jiwe kubwa ambalo hapo bila kupita hapo hawawezi kwenda popote. Wakasema, mbona wenzetu wao wanakuja huko wanachukua madini? Ni kweli wao wanapita hapa? Tuende tumuombe Mungu. Mungu tukimuomba atatupatia njia, atatuonyesha njia thabiti ya kuyafikia hayo madini. Hapo ndipo ambapo alienda kumuomba Mungu, akamuomba Mungu. Unaambiwa aliomba Mungu kwa muda wa masaa 8. Walipomaliza wakasema, twende katika mti huu kando kando hapa tukae, Mungu atatupa njia. Wakiwa chini ya mti wamepumzika, jua linawaka, ghafla wingu likashuka, mvua ikapiga sana.
Wakati mvua inapiga, ulikuja upepo wa ajabu. Ule upepo ukaangusha ule mti ambapo walikuwa chini pale wanapumzika. Mmoja akasema, hapana, hii safari yetu haina baraka za Mungu, mimi narejea nyumbani. Ndugu yake akasema, hapana, huu ndio wakati wa sisi kufanikiwa, inawezekana Mungu atatuonyesha njia. Basi mmoja akarudi nyumbani, mmoja akabaki. Yule aliyebakia pale akiendelea kuwepo pale, anamwasihi Mungu, Mungu tuonyeshe njia, unisaidie, nitafikeje huku ninakoenda. Mungu akampa wazo, kama nimeleta mti ukatike, kwa nini usitumie huo mti kutengeneza ngazi kupanda hilo jabali? Anapata wazo, anatengeneza ngazi ya kupanda jabali. Kitendo cha kumaliza lile jabali, anakuta vimawe vyenye kuwakawaka. Hapo akayaokota mawe na kurejea nyumbani. Kufika nyumbani, kauza madini. Ndio mwanzo wa mafanikio, mwanzo wa watu kumjua, mwanzo wa yeye kubadilika maisha, ni mwanzo wa status mpya ya maisha yake. Ndugu yangu, jaribu unalopitia, ng'ang'ana na Mungu, ongea na Mungu, Mungu atakupa suluhisho. Kama ni mme ama ni mke kaondoka kwa kosa ambalo hujalitenda, amini huyo ni wa kwako. Na kama ni kazi umefukuzwa kwa kosa usilolitenda, amini hiyo kazi ni ya kwako, ama kuna mahali Mungu anakupeleka viwango vya juu zaidi. Kama ni biashara imevunjika, imeharibika kwa kuonewa tu, tambua kabisa kwamba Mungu anakutafuta, anakuweka kwenye level nyingine ya wafanyabiashara. Nikutakie tafakari njema ya hiki nilichokuletea, na Mungu akujalie na akupe nguvu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ali hai, ninamkabidhi mikononi mwako na kumsogeza mikononi mwako mteule na msikilizaji wangu. Ninaomba Mungu, kama vile ambavyo umenitumia kama chombo chako, walikuwa wanasikia kutoka kwako, e Bwana, ujitwalie utukufu wewe kwa kila mmoja ambaye Mungu umemkusudia, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Nami ninasimama kinyume na kila mpango wa adui juu yake. Ninatamka baraka, ninatamka uzima, ninatamka nguvu mpya na urejesho katika kila jambo ambalo analifanya. Baba, ninaikemea roho ya kukata tamaa katika maisha, ninampa ujasiri na nguvu katika jina la Yesu Kristo.